Nilikuwa napenda kujua hivyo viwango. Kuna mtu yuko sasa hivi anaangalia kwenye runinga yake, anapenda kufahamu hivyo viwango vinavyoweza kutenganisha kwamba huyu mtu ana afya bora ya akili, lakini huyu ana magonjwa ya akili ni vipi? Karibu.
Kuongezea kwenye hili swala la hizo restrictions, hivyo viwango ambavyo watu wanakuwa wanaumwa. Naweza nikasema mfano sonona. Sonona inaanzaga kidogo sana. Tunaanza kidogo kidogo, labda leo unajisikia mawazo, wasiwasi, unakuwa na matatizo anaona tu yanakusumbua. Mara nyingi tunaanzaga kama vitu vya kawaida. Sisi tunaichukuliaga kama kitu serious tukishaanza kuona kwamba imekaa muda mrefu. Una wasiwasi leo, una wasiwasi kesho, una wasiwasi kesho kutwa, vinapita wiki.
Unashindwa kufanya
Ikishapita wiki, unajikuta tena labda ulikuwa unaenda kazini au ulikuwa huendi kabisa, au unaenda kula unashindwa, unahangaika, yani unaweza ukafika hata hadi kazini labda au una vitu unavyofanya kawaida ukashindwa kuvifanya vizuri.
kula, uwezi tena, kuwa na hasira.
Unaweza ukawa na hasira za ajabu tu, yani vitu tofauti tofauti ambavyo vina affect watu. Mara nyingi tunaona vitu vya kawaida tunakutana navyo kila siku, lakini kawaida kwa binadamu kuwa na wasiwasi inatokea. Ni sehemu tuseme ya uwezo wetu wa kufikiri na kuhisi. Huo ni uwezo tu wa binadamu. Sasa mtu akianza kuhisi hivyo muda wote au kwa muda mrefu, au ikamfanya sasa nilikuwa naweza kutembea hapa paka kule, leo hii nikashindwa kufika hata pale kwa sababu tunawaza, au nikaanguka njiani kwa sababu akili yangu haipo hapo. Vitu kama hivyo ndo tunakuja kusema sasa kuna kiwango kishafika, inabidi tuanze kuvichukulia zaidi serious. Inabidi tuamuone labda daktari au afanye kitu fulani, au kiwango kilichofika sasa tunaweza tukasema huyu anaumwa kabisa. Lakini hivyo viwango vya huku mwanzoni mwanzoni vile ambavyo ndo ile mtu unakuta yani tu na mawazo leo labda nimepata wasiwasi kidogo, kesho inaondoka narudi na maisha yangu kawaida. Kesho tumekosa labda, yani imekuwa kitu cha kawaida, unajua ni ile ninakosa labda leo tu hamu ya kula, kesho naenda zangu na maisha yangu. Hapo sasa nikasema sasa ndo ile naweza kupata zile dalili, lakini nikawa bado sijaanza kuumwa. Kwamba ni kile kiwango tu ambacho ni kwamba sasa ni cha kibinadamu. Alafu nikishavuka kiwango fulani kwamba sasa kinaanza kuaffect yale zile, sikumbe kuna misingi mikuu mitatu. Ikianza kugusana, kusumbua ile misingi mitatu ufanyaji kazi wake, pale ndipo anaanza kusema mtu anaanza kuumwa. No.